Nimweke tu guidance zidi kiasi hiki.
Umetokea wapi? Ah, Chamwino. Chamwino ya
Chamwino Morogoro hapa hapa.
ulikuwa unauza barabarani. Ulikuwa unapanga vitu vyako barabarani. Ah, okay. Sasa hivi tofauti ni ipi? Ya kule ulikokuwa na huku.
Tofauti ipo kwa sababu kule nilikuwa nasumbuliwa sana na
Sasa hawa wanataka wakusikie. Hebu geuka wakusikie.
kila nikawa kama tunanyanyaswa kusema
Namuuliza bibi tofauti, wanataka kusikia tofauti ya hapa na kule ulikokuwepo awali. Ehe, endelea.
sana. Nashukuru kwa kiongozi wetu aliyeniokoa kunileta kwa sababu kule nilikokuwa nahangaika nilikuwa napata shida sana na ulemavu wangu, mara nisiweze, mara yani kusumbuliwa sumbuliwa, na kipato chenyewe ilikuwa shida kupita maelezo.
Angalia hapa. Ehe. Sawa.
Sasa nikaja nikamuomba kiongozi wetu, kwa kweli kaniokoa, kanileta hapa.
Okay.
Namshukuru leo na kesho, nasema mlango wa mbinguni uwe wazi kwa ajili yake.
Asante. Sasa hayo ni maelekezo ya Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ndio tunatakiwa tumshukuru bibi.
Nashukuru kiongozi wetu.
Kwa hili ambalo mmelifanya hapa nyie Morogoro ni shule ya namna ya kuendesha biashara za wamachinga nchini. Na mimi niwaambie hili tatizo la wamachinga linasumbua Afrika nzima. Nataka niwaalike mawaziri wenzangu wa biashara wa Afrika. Bwana, njooni mje msome shule hapa Morogoro. Hapa ndipo penye shule ya namna ya kushughulikia changamoto hii. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na viongozi wenzako, mimi niwapongeze sana. Na mimi niwaambie, nyie mna mkuu wa mkoa wa ajabu sana. Mstaarabu mno. Mkuu wa mkoa ambaye anakuja kumpongeza aliye chini yake hadharani. Hivi nyie hamuoni hilo? Mkuu wa mkoa amesimama hapa anapongeza mkuu wa wilaya hapa Tanzania. Shigela, Mungu akubariki sana bwana. Shigela, Mungu akubariki sana kwa unyenyekevu wako. Katika kitu kigumu sana hapa duniani kuwa kiongozi ni unyenyekevu. Ukishapata haya mavyeo haya, unakaa kwenye magari, halafu kuna bendera pembeni. Unyenyekevu ni changamoto. Huyu bwana kabarikiwa. Mimi nakushukuru sana. Na kwa utaratibu huo, mtu kama anakualika unakataa vipi? Mungu akusaidie na kubariki uendelee hivyo hivyo. Hapa Morogoro ni mfano wa uongozi bora katika mikoa yetu na halmashauri. Mnashirikiana vizuri na wala msiogope kutofautiana. Mawazo bora hutokana na mawazo tofauti tofauti. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, endelea hivyo hivyo, wasikilize wote, waruhusu watoe maoni tofauti tofauti. Katika maoni tofauti, maoni bora yataibuka, na maoni bora ndiyo yanatungiwa sera. Na Mheshimiwa Mbunge, hiyo ndio kazi yetu tuliochaguliwa sisi, kuwasemea hawa wananchi. Wakihangaika, sisi wabunge tunabeba. Kwa hiyo nampongeza mbunge wenu kwa kuwasemea vizuri sana. Hii ndio kazi ya sisi wabunge mliotuchagua.
Ndugu zangu viongozi na wananchi ambao mko hapa, kwetu sisi ofisi ya Rais TAMISEMI, maelekezo ya Rais Samia Suluhu Hassan yametupa faraja, nguvu na moyo au ari wa kuhakikisha kwamba wamachinga wanapangwa nchi nzima. Na leo nafurahi kwamba tuko Morogoro, mmeanza kuhakikisha kwamba kuna eneo hili la wamachinga, na mimi nataka niwathibitishie tutawaunga mkono kwa kadri tunavyohitajika kuhakikisha kwamba eneo hili linaendelea kuwa endelevu. Suala la kwanza ambalo nataka kulisisitiza kwenu viongozi wa Morogoro ni kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto ya wafanyabiashara wadogo kutosajili biashara zao, kwa sababu ili tuweze kuwafikia kwa urahisi. Ndugu zangu wa machinga, ninawaomba sana, Tusajili biashara zetu na au huduma zetu ili pia tuwezeshe kupata fursa mbalimbali zinazotolewa na serikali. Lakini jambo la pili ambalo nataka kulisisitiza ni kuhakikisha kwamba kuna kuwa na maeneo maalumu ambayo yametengwa kwa ajili ya wafanyabiashara ndogo ndogo, lakini maeneo haya pia ni lazima tuyaendeleze. Kwa hiyo halmashauri isibaki tu kusema tumetenga eneo alafu mkaliacha la wamachinga. Sawa, hapa leo tutawa accommodate machinga 780, lakini tunajua vijana bado wanatoka vijijini wanakuja mjini. Kwa hiyo lazima pia halmashauri ya manispaa ya Morogoro na halmashauri nyingine ninazitaka kusimamia ipasavyo utengaji na kuendeleza maeneo maalum kwa ajili ya wafanyabiashara ndogo ndogo.